Right, asante sana. Pozi, pozi, atena pozi kibisha. Iko hapa basi, it's a due to public demand. Due to public demand.
He's proficient at all types of combat.
Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, Solo. Solo ni mtu ambaye hana kaka wala baba.
If
He is a professional soldier.
hair, we throw him away. No guilt, no.
Akishindwa na kazi yenye ametengenezewa huyu Solo, hapa basi atatupwa.
No one will cry when
Hakuna mtu atalia kwa sababu Solo amekufa, na hakuna mtu atataka kukuja kujua atazikwa wapi. Hii iko na maana he is a machine. Solo is a machine. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, kuna kikosi fulani kikiongozwa hapa basi na General Claude Hoyne na ambacho kiliweza kutengeneza hapa basi mwanajeshi. Ukisikia hapa basi kutengenezwa ni kumaanisha ni kutengenezwa kwa Mungu ndio huaga anaumba bin Adam, lakini kutengenezwa basi kuna maana ni kutengenezwa. Kwa hivyo General Claude Hoyne aliweza kutengeneza mwanajeshi kwa jina hapa basi bila shaka pale la Solo Introduction, mwanzo mwanzo wa sinema na nyakati ni za usiku usiku. General Creed Hunt aliweza kutengeneza mwanajeshi ambaye anajulikana hapa basi bila shaka pale kupenda kama vile Solo. Ala, jina lake kamili hapa basi ni Mario Von Peebles. Baada ya kumtengeneza, ikasemekana hapa basi lazima aweze kukaguliwa, lazima aweze kufanywa testing. Testing, testing. Iko na maana basi lazima akaguliwa kama kulingana na venye ametengenezwa hapa basi kama ataweza kufanya kazi. Mwanzo hapa basi Solo ni Mario Van Peebles na ametengenezwa hapa basi na akagharimu General Creed Honsa pesa taslimu 1 billion American US dollars. Alright. Kwa hivyo mishoni yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuja kuvamia kikosi fulani cha waasi. Solo ekiwandiro title kamini Lohoria Cinema. Ala, maridadi. Nyakati zilikuwaga ni za usiku usiku. Na kibarua cha kwanza kabisa hapa basi ni Solo aonekane kama ataweza kufaulu. Hii ni kibarua cha kwanza kukagua kama hapa basi utapata pia William Sadler kwenye Euro Cinema. Hichi ni kibarua cha kwanza kabisa kukagua kama Solo ataweza kufanya hii mission vizuri. Kwa hivyo Solo ametengenezwa design kama yako na kompyuta ndani ya kichwa chake. Kwa hivyo kama wewe uko na silaha anakuandika kama component, ni kumaanisha wewe ni hatari kubwa, wewe unaweza kumuumiza, wewe ni mnyama, wewe ni adui yake component. Lakini kicheni kama sina component ni kumaanisha hauna silaha yoyote, kwa hivyo wewe ni Fredri Fredri, wewe ni beshte. Said Ropizo utampata kwenye horror cinema, routine za mwanzo mwanzo. Hapa Solo alikuja akapata buibui. Gefofoi. Buibui inajulikana kama vile gefofoi. Yani gefofoi ni jina la Kifaransa, buibui ni Kiswahili, Kizungu ni spider. Kwa hivyo Kifaransa inajulikana kama vile gefofoi. Jamaa za rapara kuna kutosa wote walihusika kwa kuandalia Bar Corbin, General Claude Hunsa akijulikana kama vile Bar Corbin kwenye horror cinema bado maridadi. Kuna kikosi cha Macubans ambacho kinatengeneza satellite na hii satellite itatumika hapa basi kuvamia United States of America. Alright. Kikosi cha Macubans wakati huu hapa basi naye Solo alipatiwa kibarua cha kutega makombora, na kila wakati akiseti lile kombora kwenye mtambo, na unaona wale Macubans kwanza huyo kumalizwa santa we, na kuna masniper ambao wako chonjo na wanatumia masairensa upande mwingine ili ku make sure hapa basi jamaa yetu amefaulu kutega makombora ambazo zitaweza kulipua hapa basi huu mlima ambao ule mlima hapa basi ndio unatengenezwa ile satellite. Akatega kombora ya kwanza kwa mtambo wa kompyuta, ile kombora ikaonekana. Cheki, mwanzo hakuwa peke yake, alituma basi na wanajeshi wengine ikiwemo hapa basi William Sadler ambaye mwenyewe ndio huyo. Maridadi. Alright. Akaendelea kutega makombora na hizi kombora ambazo anatega ni kombora deadly kiasi kwamba zitalipua kila kitu ambacho kiko ara zenye hizi kwa ule mlima. Kumbe sniper akaona kuna mtu anakaribia Solo na anavuta bangi. Ni usiku wa manane. Kuna mtu anakaribia sura, kwa hivyo anakaribia Solo. Kwa hivyo sniper aliweka kidole kwa trigger kumaanisha ule jamaa akikaribia tu Solo atapigwa risasi moja nyambe ya kufe. Alright. Check maneno. Jamaa anavuta bangi, akavuta bangi. Oh.
Uja Rastafari. Oh, ganja must be conqueror. Ganja, ganja, ganja must be legalized. Anavuta bangi, ni hawa watu wa bangi. Akatega kombora nne Soro. Lakini Soro kabla hajatega kombora la tano akasikia mlio wa watu ambao ni innocent. Mwanzo sasa badala ya akili yeye anatumia kompyuta. Aha. Kuchungulia akaona licha na kuwa kuna Macubans ambao ni magaidi ya raisi, kunao innocent people, non-combatant, watu wasio na hatia, na ni kumaanisha hizi kombora zitaua kila mtu. Akaona mpaka kuna watoto. Ah, non-combatant. Hapa kuna mpaka watoto, kuna mpaka hapa basi bila shaka pale kina mama na ambao wananyanyaswa na wale magaidi, na hizi kombora ambazo ametega zitaua kila mtu. Soro akaona hapana, hata kama mimi ni machine hapa, basi hawa watu hawafai kudedi. Kwa hivyo badala ya kutega kombora la tano akategua la nne. Check maneno haya, we kombora imeisha. Badala ya kutega ya tano akategua la tatu. Sasa hapo ndipo akina William Sandra waliona huu ni upuzi na hakugojea mpaka hapa basi bila shaka pale ati Soro achomoke. Ah, waliamua kulipua. Mwanzo waliona hapa basi badala ya kufanya mission ni kufanyua, badala ya kufanya mission anafanyua huyu sasa jamaa wetu. Kwa hivyo ilibidi walipue. Sasa cheki mlipuko, just imagine, na ni kombora mbili tu, na kama zingekuwa tano, wa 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 wa, wa. Zikaumiza wengi, zikaua Macubans, zikaumwaga ule mlima na zikaharibu ile satellite. Mbali na hivyo zikaangamiza Macubans hapa basi bila shaka pale na watu wengine ambao hawakuwa na hatia. Hata hivyo wanajeshi ambao walikuwa wameandamana bila shaka pale na Soro wakaamua kuchomoka. Macubans kusema wakuja wacheki ni nani anawavamia hapa basi, masoja American soldiers ambao walikuwa wameandamana hapa basi na Soro, wao ni kuchomoka, wanachomoka shisha. Ah, na nyakati ya ala ni za usiku usiku, marasasi na hapa basi wanashambulia na stara kama hiyo shisha. Cheki maneno, wanashambulia na stara kama hiyo huku wanajeshi ni kuchomoka, wanachomoka. Mwanzo unaona walikuwa wamekuingilia nyakati za usiku usiku, wameweza kuwa accomplish mission na sasa na kuchomoka, ingawaje Soro amefanya makosa ya kutegua makombora badala ya kuendelea kutega makombora. La ashalala, cheki maneno, speed speed hapa basi bila shaka pale walikuja wakaseti kwa chopa. Sasa wao wanaona kama Soro amekufa. Mwanzo walilipua Soro kwa nini? Walilipua Soro kwa ule mlima. Ah, ako wapi Soro? Ah, huyo amekufa. Lakini kidogo wakasikia chopa imekuwa mzito. Eh, ni nini? Kumbe ni Mansolo mwenyewe ndio huyo. Mansoro. Sasa Soro alichukuliwa. Uko unaulizwa what the fuck was that man? Huko American soldiers basi bila shaka para ni kuchomoka speed speed. Macubans wanashambulia, lakini American soldiers ni kuchomoka. Na wako na mazinga ikiwemo hapa basi SGPMJWC, yani Special General Purpose Machine Gun Sema Karabusta. Ala. Hey, Macubans walishambulia, lakini ikawa ni hivyo hivyo, American soldiers tayari wamechomoka. Operation Center ni kwa hili meli lao. Nakumbuka hiyo ilikuwa mission ya kutest kama hii $1 billion iko worth. Mwanzo unasikia huyu jamaa wetu ametengenezwa na $1 billion. 1 billion. Hiyo ni pesa mtu kama mimi nikipatiwa naenda nanunua soda mzima nini, roli mzima ya soda na roli ingine ya mkate, alafu nakaa chini naishi huko tu nikikuraga nikibaga. Hallelujah. Alright, sawa sawa. Ni pesa mingi hiyo, inaweza hata kukupeleka kwa mwezi ukaotage mwezi ukiwa karibu na jua. Aya bana, cheza. Sasa Soro ndio huyu, lakini ule mlipuko ulimuumiza. Na mtazamaji, nataka ujue Soro sio binadamu wa kawaida, huyu ni mtu sambre machina. Alright. Kwa hivyo huyu naye ni daktari wake Dr. Bill. Kucheki akapata power management. Hii ni kumaanisha pahali nguvu ya Soro inakaaga, power management imeharibika. Na kwa hivyo hii power management ina microchip. Unaona, ina chip. Chip ni kumaanisha microchip. Microchip ni kakitu wewe hauwezi jua hata ukishinda ukiabiririwa. Microchip. Ile microchip ndio hapa basi bila shaka pale inafanya kuwe na power management. Kwa hivyo ile microchip ikachomolewa. Hii ni kumaanisha ni kama kabetri. Microchip ya power management yake huyu Soro. Mwanzo Soro is not a normal human being. Naona microchip ikachomolewa. Kwa hivyo hapa basi akafahamishwa bila hii asianze mambo za uhiro. Sikiza akielezewa.
None of that funny superhero stuff till I replace a chip.
Yeah, don't try this funny superhero stuffs. Usijaribu kufanya hii mambo ya kupigana na nini juu sasa hauna nguvu. But unaweza jicharge na kitu kama vile generator, unaweza jicharge na kitu kama vile battery. Kukiharibika sana unaweza weka waya kwa manyugurusi ya mtu na kadhalika. Alright. Kuna pahali Solo anakuja kuchukua information. Kwa hivyo alikuja akaweka nini? Akaweka waya. Solo sasa akaamua kuona venye mambo inaendelea. Alright. Anachukua information zote kuhusu venye wadozi wanasema, kuhusu venye kunaendelea huku nje, kuhusu venye amefanya operation na kadhalika. Ala, Mansolo. Lakini alipata habari kwamba kwa eti lile jambo alilofanya la kutegua makombola ni hatari, na kwa hivyo akaitwa.
Charges.
We, badala ya kufanya mission unafanyua. Kwa nini? Akadai because it was bad.
Destroy that airstrip and eliminate any aggressors that we designate. Now, we talking the same language here?
Oh, yes.
Kwa nini badala utege makombora uue watu ulienda kutegua? Kwa nini?
I'm chilling, Bill.
Your turn, Mr. Wizard.
Sasa Bill alianza kudai ati pengine Solo aliona ni vibaya. Sasa wacha hapa basi, bila shaka pale huyu kwanza huyu ni William Sadra, na William Sadra hampendi Solo, ni Kano. Unaona Kano ni naibu yake general. Kano ni naibu yake general. Kwa hivyo alikuja kumwambia Solo, itakuwaje umepatiwa mission ya kuua watu uende ukaokoe watu? Ulifaa kuua kila mtu, lakini akadai kwa ile memory niko nayo na sifai kuua mtu ambaye hana hatia. General akaona hapana, this bullshit.
We're out there fighting for our lives, and it's trying to decide which team it's on.
That's enough.
You are dismissed, Solo.
Oh, you're dismissed.
You are dismissed. Rudi ukalale. Lakini Dr. Bill akaitwa. Utatuambia nini kuhusu wewe? Wewe ndiye daktari wa huyu mtu. Mbona alienda kutegua kombora zenye alikuwa ametega badala ya kuua watu akaenda kuokoa watu? Lakini Dr. Bill akadai maybe Solo feels it's not good.
There's something cooking in that boy's head, and we didn't put it there.
General, we needed him to think for himself. The simple but amazing fact here is that killing innocent people makes Solo feel bad.
Feel?
Feel bad.
He's not supposed to feel anything.
He isn't supposed to feel anything. He's weapon.
He's a goddamn Weapon. Huyu ni mtu kama bunduki, chopa, helicopter, SGPMG, kitu kama hicho. Hafai kufeel anything. $1 billion nimetumia kutengeneza huyu mtu.
We have $2 billion tied up in this program.
Akamwambia kwanza hata sio 1, 2. That is $2 billion. $2 billion. Alafu kuja kuniambia ati mtu ati anafikiria. Ameprove he's not worth it. Kwa hivyo General Crude Hunt akadai namna gani? Reprogram Solo. Aharibiwe, auawe.
My recommendation is that we cut our losses.
Sikiza venye hapa basi General Crude Hines alidai Solo must be reprogrammed. Auawe, kutengenezwa.
All right, Bill, fix him. But not here in the field. Shut him down, take him back to Palmdale. Reprogram him there.
Reprogram there. Mambo ya Solo tumemaliza. Hii meli irudi kwa base. Mwanzo sasa hapa ni kwa meli. General Crude Hines akadai hii meli irudi kwa base, Solo apelekwe huko, auawe, atengenezwe design nyingine. Mwanzo ameonekana he has failed in his first mission. He's not worth $2 billion. Na juma chini zenye ziko ndani yake nizo muhimu, aende atengenezwe upya. Kwanza mwenye alifurahia sana basi ni William Sadra. Hakuamini. Dr. Bill na yeye ndiye haba zinaridi operation.
Yeah.
Kwa hivyo file zote za Solo zifungwe. Top secret file zifungwe. Yaani Solo anamalizwa, anaenda anapasuliwa, anatengenezwa upya. Project secret zake zote zinakuwa kwa jicho.
Well, Captain, time to get out of Dodge.
Project Solo, Tutengeneze mtu mwingine. Sasa Solo, Mary kaanza kurudi. Cheki, Mary kageuka stare kama hiyo, irudi kwa base, Solo akatengenezwa upya. Kumbe Solo na yeye ako na internal warning computer yenye ilimuonesha namna gani? Ilimuonyesha you have to preserve yourself. Iko na maana ujiokoe. Kwa nini? You have to be reprogrammed. Yani wewe lazima uende upasuliwe, upasuliwe, urudishwe kwa jiko, ukaangwe kama ugali, upikwe tena. Unaona? Project Solo suspended. Returning to Marban facility. Wanarudi kwa basement. Kwa hivyo chenye anafaa kufanya Program directive ni preserve self. Iko na maana aweze kujiokoa. Preserve self. He. Oh, hiyo sasa ni kumaanisha wanataka kumuua. Kwa hivyo kompyuta yenye kwa ndani yake mwambia jiokoe. Sasa Soro alikuja akapita stari kama hiyo. Tara, wewe unaenda wapi? Na unajua ni mwananchi mwenzao. Sasa jamaa mmoja akakuja akamuuliza Soro. Mwanzo Soro anataka na Soro hajui joke ni nini.
That's a joke, brother.
What's a joke, brother?
Yes. Joke. Brother.
Yes, joke brother. Hajui hiyo ni nini. Lakini kompyuta yake imemwambia Vavara heri kumachi. Heri kuma chilalo. Kwa hivyo Mansoro aliamua kuchomoka shasha cheko maneno. Soro ilibidi hapa basi this time round aweze kuhepa. Mwanzo yeye hakuna kitu hawezi akatumia, hakuna bunduki hawezi akatumia, hakuna kitu hapa duniani hawezi akaendesha gari, pikipiki, wheelbarrow, helicopter, meli zote anaweza kuendesha. Mwanzo zote imewekwa kwa memory yake. Ala, lakini mtu kuja kucheki na kuna chopa inachomoka kwa meli. Ni nani? Enter password, access denied. Kwa nini? Ni Soro. Ameweka kispider alikichora stara kama hiyo na sasa ameamua kuchomoka.
Solo.
It's Soro. Haya. Soro anaenda aende wapi na chopa? Wazee mimi nilikuwa nadhani ni mchezo, kumbe hii jamaa inachukua chopa na inakwenda tu tukiangalia hapa. Na anakwenda. Haya. Na amekwenda, si ndio huyo ako juu? Amekwenda kabisa. Na Soro akachomoka, si mchezo. Soro akachomoka design kama hiyo. Walala yaye. Soro alichomoka. Sasa pale hapa basi bila shaka pale kwa lile meli ndio walishindwa. Kwanza zaidi General Crude Horns na ndiye general, ndiye hapa basi commanding officer kwa hiyo operation. Check maneno. All right. Kagua. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale alifanya nini?
Saw a very troubling message on Milnet, Bill.
Soro aliwaambia nimepata habari kwamba na kweti mnataka kuniua. And it's for that reason mimi nimeamua kuhepa.
Blue 1, this is Red 6 actual. Return to base immediately. That's a direct order.
I am sorry, General Haines, but I...
Pole sana. Pole na asante kwa kunitengeneza, lakini sitakaa hapo ati uniue. Sasa alimuita William Sadra. Akamwambia namna gani?
Find him. Bring him back here before somebody else gets their hands on him.
My pleasure.
In one piece, Colonel.
Round and clear in one piece. That is $2 billion. Kwa hivyo tafadhali utafute Soro na umrudishe akiwa hajaharibika kwa vyovyote vile. Kwa sababu hizo ni pesa. Chenye nafikiria sana ni kuhusu pesa. Na kwa hivyo hapa basi alichukua chopa, ndio ile chopa sasa, chopa lingine limechomoka kwa lile lile meli ambalo liko hapa basi bila shaka para na William Sadra. William Sadra mission ni kumtafuta Soro na kumrudisha akiwa uhai. Mwanzo Soro is worth $2 billion zake General Crude Horns. Kwa hivyo General Crude Horns aweza katika mchezo hapa basi bila shaka para na zile chapa. Kwa hivyo alimtuma William Sadra na William Sadra basi akachukua chopa na kisha hapa basi moja kwa moja kumfuata sasa Soro. Cheka maneno. Huko Soro anaambiwa mpaka na daktari wake, tafadhali Soro, rudi kwa base tubonge. Lakini Soro anamwambia hapana, babarai. Ama mimi sio mjinga. Yaani mnataka kunimaliza na unaniambia nirudi kwa base? Hapana, never ever. Ever, never. Kama kuna kitu na jambo marobishi mimi sitaweza kufanya ni kurudi kwenye base. Mwanzo najua mnataka kuniua. Reprogram means killing me and I am not ready to die. Mimi napenda sana kuishi. Napenda sana maisha venye ninakaa nikiwa hapa basi mtu mdidri. Hivi basi mimi sitakubali kudidi. Wa, huku naye William Sadra ni kufuata. Na kama kuna adui wa Soro, William Sadra anakuwaga adui wake Soro wa kwanza kabisa. Hampendi Soro hata kidogo. Huyu William Sadra. Kwa nini? Tutakuja kujua ni kwa nini hampendi hapa basi bila shaka pale Soro hata kidogo. Ala. Sasa Soro alicheki akaona hii kufuatana. Bavara yutawacha.
Bring him down.
Do I bring him down? No. Lakini William Sadra kaambiwa hatuwezi tukamshambulia, tukimripua atakufa. Tukimripua atakufa. Lakini General Crude Horns alimwambia use your own judgment. Ukiona kumlipua ndio poa.
Use your own judgment, Blue Six.
Round and clear. Use your own judgment. Ukiona vizuri basi ni kumlipua, umlipue. Wa na Soro anasikia kila kitu chenye ambacho wanabonga. Kwa hivyo Soro alicheki akaona this is a matter between life and death. Mwanzo huyu jamaa ameamua kumtumia missile. Cheki. Jamaa ameamua kumtumia Soro missile. Mwanzo ni cha kufahamisha basi anakuwa na ugomvi na Soro. Sasa Soro alichora plan. Alichora plana. Soro sasa akaamua kugongesha chopa lake mlima. Yeye aruke lakini agongeshe chopa mlima. Mwanzo anaona hawa watu wanataka kumgonga na missile ili wazubaishe. Ili akuwazubaisha aligongesha chopa mlima, lakini Soro amesharuka tayari. Wololo yaye. Wakafahamisha General Crude Hines chenye kimetendeka. Wao wakaondoka stara kama hiyo. Walikuwa wamefuata Soro, kwa hivyo pia wao lazima wangetupa mbao kidogo.
Real humdinger.
Okay, kama amejigongesha okota hizo manyama uniletee ili nizitumie kutengeneza mtu mwingine
Gotta put Humpty Dumpty back.
mara moja, na uweke kwa mfuko uniletee. Haya, baada ya masaa kadha wa kadha, General Crude Horns
Blue 6 action.
Mkubwa, ningependa sana kuokota hizo manyama nikuletee.
Damn it.
Lakini hata kulingana na venye niko na mapenzi ya kukuletea, hakuna kitu naweza kukuletea. He's gone. Amepotea.
Gone? What do you mean gone?
What do you mean gone?
Your boy.
Mkubwa, gone kama hukusoma ni kumaanisha uming chiraro. Uming chiraro ni kusema nini? Ng'ombe. Na nyinyi mnasimama simama hapa nini? Ni kunyaba tu mnanyaba. Kila mtu aende akanyabie kwa choo. Soro amehepa. Wao walikuwa nadhani sasa ati Soro amejiua, wakuje wamuokote. Hapana. Soro anajua siri ni moja. Umingchi na umingchiraro ndio unasikia inasemekana hapa basi ati ni go. Go ni umingchiraro. Umingchiraro ni kuhepa. Lakini Soro ako tu na shida moja, power management. Unaona ile microchip yenye inafanyaga kuwe na self manufacturing of power generation kwa mwili wake hakuna. Kwa hivyo sasa yeye nguvu zake zote zinakuwa kwa ile power management, na sasa hakuna power management mwanzo ile microchip haipo. Kwa hivyo Soro hana nguvu, ndio unaona hata macho yake basi yanaona kizuguzugu. Iko na maana, yani anahisi kitifutifu. Soro anahisi kitifutifu. Wakati alikuja kujilaza pale kama hapa, cheki venye macho yake hayana nguvu, lakini aliweza kuchungulia akaona kuna kidhehebu wa rais Solomana. Alichungulia hapa basi akacheki na akaona vizuri zaidi, akaona hapa basi bila shaka para kuna kidhehebu, na kwa hivyo jamaa wetu Soro kama kujiseti kuropando nani shasha. Soro shasha akaamua kuingia kuropa ndonani. Jamaa wetu Soro mwanzo ana hitirafu ya nguvu zaidi hapa basi kwa power management yake. Alijiseti kuropa ndonani Soro maridadi. Soro alijiseti kuropa ndonani sara kama hiyo. Aya, jamaa wetu Soro maridadi, pozi kibisha kidogo hivi, wala la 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 python, moja kati ya zile snake deadly. Akaisoma na akaona hii ni snake moja ambayo iko na poison zaidi. Hii ni inamezaka ndovu. Usikaona ati ni kadogo. Hii ni ile inamezaka ndovu. Hii ni ile nyoka hatari. Hii ni ile ilidanganya Adam and Hawa. Hii snake inamezaka ndovu, na hii ni ile ilinyonga king'ang'i crocodile. Ile snake ni deadly sana. Ni snake moja deadly sana, aina ya python. Igawaje inanionaga mimi inatoka Chiraru. Ile nyoka ikiniona inatorokaga sana, inaogopa tu DJ Afro. Haya, alright. Hata hivyo Dr. Bira alimwambia Vavarai, kitendo chenye umefanya sio kitendo mzuri, lakini jamaa wetu anajua lazima ahepe, lazima angeokoa maisha yake. Naona mtu tu anamjali ni yule daktari wake mwanzo, ndiye alimtengeneza, ndiye anajua stori zote kumhusu. Kwa hivyo hapa basi aliterminate termination, yani aliterminate hapa basi maongeo, lakini shida ako nayo ni power management. Anahitaji kurecharge kama betri, atafanya nini? Lakini alianza kukumbuka venye aliweza kutengenezwa. Soro alikuwa mwanajeshi wa kawaida, akapata ajali. Wakati alipata ajali, kabla hajakufa kabisa, akachukuliwa, kuchukuliwa akatengenezwa. Unaona, alichukuliwa akatengenezwa. Hii yote sasa inaenda kwa memory yake, anakumbuka venye alichukuliwa, venye aliweza kutengenezwa na kadhalika, venye amefanya mission ya kwanza na amefail, hajafurahisha wadozi wake, lakini anakumbuka wakati wa zamani yeye alikuwa binadamu wa kawaida, akaenda kwenye mission operation, kwenda kwenye operation kama mwanajeshi wa kawaida tu, akaumia. Kuumia kabla hajaiaga dunia, akachukuliwa na General Claude Hunt. General Claude Hunt alikuwa ameshapata formula yenye anaweza tengeneza watu. Kwa hivyo akakuja sasa, ndiye huyu, kabla hajamaliza kutengenezwa, kabla hajatafutiwa sura. Unaona? Kwa hivyo alikuja kutafutiwa sura baada ya kutengenezwa na kutengenezwa na kutengenezwa, alikuja kutafutiwa sura. Akaletewa sura aina mbalimbali, akaletewa sura ya Mseia, akaletewa sura ya Adhobe, lakini yeye akasema anataka sura ya nani? Ya Jordan. Sura zote alikuwa amekataa. Kwanza wakati alionyeshwa sura ya Mseia akasema hiyo ni baya kabisa. Kuletewa ya Dhobi akasema ah, wacha hiyo ni ile bovu. Unaona? Lakini wakati aliletewa sura ya Jordan akadai anataka awekwe sura kama hiyo. Msoro. Hiyo yote anakumbuka. Anakumbuka alianza kufunzwa kushika mayai. Kama akienda kushika yai linapasuka, cheki. Rrrr, yai.
Okay.
Inda ulala yai. Ha? Baka huyo akacheka, we hiyo ni nini kufanya? Hiyo ni nini?
It's laughter.
Akaambiwa hii ni kicheko.
It just means I thought something was funny, like a joke.
Is a joke. What's a joke?
Fine joke.
Define joke.
Well, a joke is,
Joke ni kitu huwezi define.
makes people laugh.
Ni kitu tu ya kucheka.
The eggs are a joke.
Kwa hivyo hii mayai ni joke.
No.
No, yani
No. A joke is... It's actually very difficult to define.
yeah, it's actually very hard to define a joke. Lakini joke ni kitu nafanya mtu acheke. Okay, nifanye nicheke. Mwanzo Solo anatamani kucheka. Unaona? Lakini alianza kufunzwa sense of humor, humanity. Akaendelea kufunzwa design kama hiyo, lakini hatimaye akaanza sasa kufunzwa vita. Na hapa ndipo ugomvi wao uliweza kukuingilia hapa basi, ugomvi baina ya William Sadra na jamaa wetu Solo. Cheki pale ugomvi uliingia. Mwanzo ukifika ni upande wa mkono sasa, Solo amekuwa umeme nani? Cheki, amekuwa umeme. Sasa siku moja William Sadra akapatia rafiki yake bunduki akuja kumpiga Solo marisasi. Akapatia rafiki yake bunduki ampige Solo marisasi. Lakini Solo alikasirika kuona jamaa anataka kumuua. Akamgonga one touch na ni best ya William Sadra. One touch akamuua. Na yule jamaa alimisa akapiga risasi akaua mtu. Kumbe huyu jamaa venye alipigwa one touch akauawa, na yeye alichukuliwa na wale watu ambao walimchukua huyu jamaa sasa. Alichukuliwa na wale watu hawa sasa, wale ambao ndio bado walimchukuaga Solo. Solo akakumbuka huyu jamaa alichukuliwa venye yeye alichukuliwa, na ikasemekana pia yeye atengenezwe akuwe human machine. Unaona? Najua alikuwa rafiki yake mkubwa sana William Sadra. Yule sasa mwenye alichukuliwa akatengenezwa, alikuwa rafiki mkubwa sana wake huyu William Sadra. Na hapo ndipo ugomvi uliingia baina ya William Sadra hapa basi na Solo. Naona hayo yote Solo anakumbuka. Kuririkana, yani kukumbuka. Sala anakumbuka. La, alright. Ibu tuchomoke hizo tuingie hapa basi kwa kijiji ambacho kiko rahisi.
¿Cuánto tiempo?
Oi. Kuna wazee ambao wanalazimishwa kutengeneza ile airstrip. Macubans walikuja kuuliza mzee, mtatengeneza airstrip na siku ngapi? Wiki tatu. Wiki tatu okay, wakaua mtu.
No!
Makosa. Na sasa wiki mbili, oh, wiki mbili sifu okay, sawa.
Por favor.
Wakaamua goja goja, akasema basi wacha tujaribu na siku 10.
Puede que menos.
Akamwambia, akaambiwa sikiza, hii airstrip mtengeneze within less than 10 days. Kama hamtafanya hivyo, tutakuwa tunakuja hapa tunawaua. Oi, ni wanakijiji ambao hawajui wafanye nini wala watende nini. Na kuna kipii kimoja hapa inajulikana kama Megwe. Megwe anakasirika sana. Megwe akashindwa, watu wataishi kututesa mpaka lini? Megwe anaumwa sana na kile kitendo. Kwa hivyo Megwe aliamua lazima atafanyia wanakijiji wao revenge. Megwe sasa. Kwa hivyo Megwe wakati mmoja aliweza kuiba bunduki na akaficha kwa lile chamba ambalo hapa basi jamaa wetu amejificha. Kwa hivyo Megwe amekuja kuchukua bunduki, yeye amedeclare to live or to die, once a kipi always a kipi, and a deadly kipi equals a deadly kipi. Kwa hivyo Megwe aliamua kwenda revenge, akaona watu wao hawataishi kuuawa, yeye akuwa tu anatulia. Kwa hivyo Megwe alikuja akachukua bunduki. Hapa kuna kabunduki alikuwa ameficha. Megwe akadai sasa leo ni leo, msema kesho ni muongo. Ako na revolver. Mkaua watu kwenye kijiji chetu hapa sasa ni tototo. Hata nikiua mtu mmoja, Wakati ana hapa venye ataua mtu akaona kimutu kimekufa. Haya. Haya. Oi. Sasa kijana anamhurumia. Naelewa hapa ndipo kuna ile snake. Kidogo snake kaamua kumeza kijana. Kwenda kumeza kijana, Mansuru akaishika. Nyoka ikasuba. Nyoka ikashtuka. Oi gai, kaya vuroya goko. Nyoka inashtuka. Na kijana akatoka bio. Woi, modo walioka na nioraga nyoka nene. Mtu amefufuka na ameua nyoka kubwa. Sasa kijana alienda kwenye kijiji chao akaita watu wote akawaambia watu, munasikiaga Nuhu. Nuhu. Nuhu wako huku. Hawa wana kijiji wakakuja wakiongozwa na Sifu. Hey, unajua Nuhu, Nuhu alienda hivi na meli, kwa hiyo pengine amerudi. Najua ni hata Mungu anasemaga atakuja namna hiyo. Kwa hivyo kama Nuhu amekuja, lazima tuende tukaone Nuhu. Hey, kama amekufa, alafu akafufuka, alafu akaua nyoka. Na hiyo nyoka inafaa kuuawa tu na DJ Afro. Sasa jamaa yetu alisikia wanakuja wakibonga Kispanish, kwa hivyo akageuza ile Kispanish juu yeye ni ako na kompyuta kwa kichwa chake akaiweka ikiwa Kizungu. Kijana anaulizwa uko na hakika ni Nuhu? Uka. Na kuambia ni Nuhu. He? He. Unajua Wakikuyu wanasemaga, kikio ni leo mbele ya gukawe. Yaani mtoto mdogo anaweza ona mambo makubwa kuliko babu yake, mbele ya babu yake. Kwa hivyo tukuje tuone.
Sasa baba yake na babu yake wote na pasta waliita nini? Waliitana wale wazee wa kitambo. We. Lakini kuja kumguza wakasikia ni mtu amekufa. Ah, huyu ni gani huyu? Huyu ni mtu amekufa. We. Ithe wake kwa nikaini yoro, oi. Kadi huyu mtu ameokoa maisha yangu, ameua nyoka. Kijana akaambiwa huyu sio Nuhu, huyu ni mtu amekufa. Kadai juu ameokoa maisha ya mtoto wetu, basi wacha tukamzike. Ah, wanakijiji wakakuja, kuna mtu ameokoa mtoto wetu, lakini amekufa, lazima azikwe. Wanakijiji wakaacha ile kazi wanafanya, wote wakakuja kwa kanisa ili sasa waweze kumzika. Ndio watu kwa kijiji wanapenda mambo kama hii sana. Especially watu wa kijiji kama vile Thogonoi, watu wa kijiji kama vile Kagale, watu unaona, na sana sana kwanza hii watu ya Githurai 45 wako na hii tabia sana ya kuungana. Sasa jamaa wetu alikuja basi akaombewa kama ilivyo kawaida. Pastor alikuwaga hapa, kisha hatimaye wakampaka nini, kulingana na dini yao mtu anapakagwa mkojoo ya siafu na kamasi ya dinoho, vitu kama hizo, unaona, mkojoo wa siafu na kamasi ya dinoho. Wakati huo huo Macubans, iko kitu gani amfanye kazi? Tumekuja kuzika mtu. Ati kuzika mtu? Wacha wacheki waone is an American soldier. Kai, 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 kai. Mbona hamkuniambia kuna mtu ako na maso namna hiyo? Ni mtu amekufa. Weshe. Hata kama amekufa lazima tumuue mara ya pili. Leo jamaa yetu hajakufa. Kila aliamka, wacha watu waone ameamka. Na akamgoga. Wase, tulikuwa tumeambiwa nini huu? No tukuiletwa nini huu? Tulikuwa tu tumeambiwa huyu nini huu, kwa hivyo hatuwezi tukasimama. Mtu mkufu amekufufuka. Tulikuwa alafu na yeye aliwapepeta wale masuja. Cheki, aliwaona wao venye hujawaiona. Cheki maneno. Kuwaona wao shasha. Sasa ni kanini haka unajaribu kunidunga nako? Soromana. Inda. Ukabamano. Ati sasa ni AK47 unakuja kupata wekwa kando. Kisha ile bunduki anaiharibu haribu Soroman. Wacha tukwenda tukaseme. Na wanakijiji walistuka. Kai. Ha? Yeye anaona stara kama hii mwanzo hana nguvu, hana nguvu. Anahitaji power management. Anahitaji kujicharge. Anahitaji kitu kama vile generator ama betri ama sola ama stima. Woye yai, maskini jamaa wetu. Kai. Waida wake mahu. Nilikuwa nakwambia tu huyu ni Nuhu. Huyu ni Nuhu, wewe huyu ni Nuhu. Lakini kuna soso moja, kuna nyanya moja alikuwa hapa alisema huyu sio Nuhu. Huyu ninamjua. Huyu ni Yakaya. Anakunywaga damu ya watu na anakula nyama za watu. Kuna soso moja alisema yeye ni wa zamani sana na anajua watu kama hawa. Ati hawa watu ni Yakaya. Sikiza yule shosho akidai.
This is no man.
Iza Yakaya.
It's a man. What else could it be? It is the Yakayo.
Anakulaga nyama ya watu.
Yes, the forest spirit who walks as a man. The eater of human flesh.
Na kwa nini hakukula aka kamtoto akakaokoa? Soso akadai ni preserve.
Eater, of course.
Ya, ili amkule baadaye. Alimuli preserve ili amkule baadaye. Hii ni Yakaya. Hii ni Yakaya. Yakaya anakulaga nyama za watu na anakunywa damu ya watu, damu ya watu. Hey, msiniambie ati sijui. Mimi najua vizuri sana. Hapana. We. Baba Hiroshi, yes. Edo muulize anataka nini na anaitwa nani?
Who are you? Solo.
What are you doing? Recharging.
What are you doing in the temple? Recharging.
Guy. Baba Kemohu, unasikia na recharge kwani yeye ni betri eh? Basi hii ni kweli ni Yakayu. Hii ni ile Yakayu tunaambiwa. Lakini hatimaye jamaa wetu hapa basi walimchukua wakamfunga. Mwanzo alifaint, mbele hana nguvu za kutosha. Kumbe sasa ilikuwaga ni siku ya Tuesday na kila Tuesday lazima akuje kuona Monday Night Raw. Kwa hivyo watu wa wana kijiji wakakuja wengi. Ka TV kanakuwaga ni kamoja tu kwa hichi kijiji. Ka TV ni kamoja tu kwa hichi kijiji. Kwa hivyo wana kijiji wengi sana wakakuja. Wanagojea wrestling ianze. Sema bas leo ndio ile vita ya DJ Afro na Brock Lesnar. Goja leo utaona. Sasa ni tu nini utu? Wananifuga utu na tuuzi. Inda. Na kulingana sasa na venye wamemfunga, wanatarajia Solo hawezi akaamka. Solo aliamuka, cheki. Na wao wanagojea reso ianze. Wololo yai. Wanagojea wrestling ianze huku basi man Solo mwenyewe ameweza kuamka. Hamsa Kebera Kenyatta, watu wakaanza kutoroka, mtu mwenye alikuwa amefungwa na manyororo. Na wazee, wewe idhamu tukole, watika kura wewe, unajua ni mzee, wacha kutoroka. Sasa wazee wakaambiana wasitoroke. Haya. Baba Kinyua, wewe ni mzee wa kijiji, usitoroke bwana. Ukitoroka nani atawacha? Ukitoroka na watoto wako atoroka na bibi yako atoroke. Naye jamaa wetu akona hapa kuna nini? Kuna transformer, na transformer inaweza msaidia kucharge kidogo. Kwenda kuingoa area ikaona vizuri. Area ikaona vizuri wakashangilia. Kashido ni nini hawa? Kwanza Megwi. Lakini jamaa wetu alituonyesha nini? Alituonyesha hapa basi ile transformer ya ile TV. TV ya black and white. Alichomoa ile transformer akaanza kujicharge.
Wacha mama wa Ashuka aone mtu ambaye ako na injini kwa tumbo. Jamaa wetu akaanza kujichaji. Mama wa Ashuka kuona hivi alifaint. Mungu nichukue. Mama wa Ashuka alifaint. Olola yai. Sasa jamaa wetu akaona watoto wameshtuka, wengine wameanza kufaint, akaona wacha ajifiche. Olola yai. Akaamua kujificha. Mwanzo wao hawajui huyu ni mtu wa aina gani. Lakini Soro is a human machine. Is a human machine, bin Adam, nusu bin Adam, nusu machine. Olola yaye. Basi Soro akajificha stara kama hiyo. Chenye tu Soro anahitaji basi ni kujichaja. Unaona? Akajaribu kuchukua tule tuwaya ambacho tulikuwa hapa basi kwa ile transformer. Anajaribu kujichaja. Lakini punde si punde wanakijiji wakakuja. We. Sasa. Ha. Baba Irogo, oi. Wewe ndio unajifanyaga ati wewe ni mwanaume sana. Suliua simba yenye imekufa, si ndio? Si basi wewe uongee na huyu mtu. Jamaa wetu anajichaji. Kai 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 kai. Hebu angalia. Yeye badala ya figo. Ako na lilieta. Unasema lilieta, hebu angalia vizuri uone baka ako na gearbox. Sina ni gearbox. Wewe ndio uongee na yeye. Baba Irogo unajua vizuri sana. Wewe ndiye mzee wa kijiji. Haya, sifu akatumwa. Hoi. Koroni we baba joya. Jamaa anaenda akiona ni kukufa anakufa. Koroni we baba. We, generator iko wapi yenye mlikuwa mnacharge nayo? Iko wapi? Kuja nikuonyeshe. Wakamuonesha faster. Ah, santa. Sasa wakati Soro alipata hapa basi bila shaka pale generator akajicharge. Ah, santa sana. Soro akajicharge sasa hapa basi akajaza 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 akawa 100%. Na iliwa sasa akiwa 100% anakuwa waya ya umeme. Mansoro sasa. Akajichaji akajaza. Ana, lakini wakamwambia unajua namna gani? Wale masoja wenye ulipiga kwa kanisa waliua mmoja wetu.
No. There's another weapon being built, but he's not yet operational.
Will it be just like you?
Na Soro anawaambia kuna mtu mwingine anatengenezwa kama mimi na atakuwa mdedri kuniliko.
I assume he will be programmed differently.
Atakuwa program different.
Rebels.
Okay, sisi tunanyanyaswa, tunafanyishwa kazi bila mshahara. Si utusaidie?
Was 2 days ago.
Why don't you defend yourself?
You defend yourselves.
Hatujui. Sasa ati yule mtu mkali kabisa ni kipi hiki kipidio sasa kikali, huyu ndio starling wetu. Tusaidie tu. Akaambia okay, you help me recharge, I will help you.
You will provide me with electricity. I will show you how to defend yourself.
Yeah, kwa sababu mmeweza kunipatia generator, mimi nitawaonyesha basi namna mtaweza kujidefend. Bas, akaamua kuonyesha. Mwanzo hawa Macubans wananyanyasa hawa watu. Kwa hivyo ilibidi akuje kuonyesha namna kuvamia hawa watu. Naye kijana sasa ndiye mkali, huyu Megwe. Megwe ndiye mtu mkali kabisa kwa hiki kijiji. Megwe ndiye mtu mkali kabisa. Rrrr. Naye huyu dem kama kawaida sister yake Megwe, kila wakati mademu akiona mtu ako na maso. Unaona? Wanaanza kumtamani. Wewe na wewe mwende mwangushe ile mti. Kumbe naye kipii kinafanya venye Soro anafanya. Ile mti nayo iwekwe pale. Ile mti iwekwe pale. Wewe unajua nakuona na kichwa ya mgogo. Ati kichwa ya mgogo. Leo livo kijana akachomoka. Hata hivyo kijana amebambika sana hapa basi na Soro. Mwanzo kijana yeye ndiye mdedri sana kwa hichi kijiji. Wakaanza kutengeneza mishare na kisha mauswadi basi wanaunda stara kama hii. Hizi ni za kujidefenda. Wewe uko na kiherehere. Wewe nyinyi mwenda huko mbele, wewe kipina wewe ukae hapa na hii mti. Nikuonage kwa hii mti. Oh, sio jako ni kuniona kwa hii mti, nang'oa hii mti nakuja nadunga karibu na wewe, ukiona mti unaona niko hapo. Why? Waliendelea kutengeneza hizi sasa ni masilaha za kujikinga. Ili Macubans wakikuja kuwahanda venye ambavyo wanawahandaga, wakabidhiane na wao proper. Mwanzo sio vizuri kunyanyaswa basi kufanyishwa kazi bila malipo hapa basi na kisha kupepetwa na kuuawa ovyo ovyo. Na watu ambao hapa basi hakuna kitu wanawasaidia nao. Hawapatii mshahara, hawapatii chakula, hawapatii chochote. Hapa basi ni kuwasumbua tu. Waliendelea kutengeneza. Mwanzo jamaa wetu alichukua tafuta hapa basi mpaka hard grenade, kisha akachukua mishale. Ile mishale akamwagilia hard grenade ikiwa na maana hapa basi bila shaka pale itakuwa inawaka moto. Hawa na wao wakivuruta moti design kama hiyo. Kumbe kwanza jamaa yetu anamwagilia ile hard grenade. Eti nana nataka kujua. Hata mimi nataka kutengeneza kama hii. Mimi ndiye champion huko. Oyo. Aha. Oyo oyo, hii ni unga unga ya hand grenade. Haya, naye Gefene akapatiwa uji. Gefene apelekea watu uji. Hakuna kulala huku mpaka wale watoto wadogo. Lakini kumbe hili mti kamba yenye imefunga ilikatika.
Na Gifini ndiye huyu. Badala Gifini aondoke, alianza kuita mamake. Woi mami mote. Mami mote, mami mote, woi gai. Kwani kukuku kidogo rasanta Megwe. Megwe aliruka mara moja na akamuondoa yule kijana. Lakini bado muti kalamba chini. Kuramba chini ikaanza kurudi na ikirudi ikipata hapa basi kijana kwa jina la Gifini inamaliza. Lakini kijana wetu Megwe alimuondoa asante sana. Maradadi kisha jamaa wetu akakamata. Ni nini sasa mnaondokea? Eh? Ni nini mnamkuja kushika? Watu wote walikuwa wanatoroka. Inabidi mpaka wakuje watu karibu hapa basi 600 juu ili wakuje kufanya nini? Ili kuja kuondoa ile mti. Lakini jamaa wetu aliweza kuishika kwa peke yake. Unaona? Alishika akiwa peke yake. Asante sana. Mpaka jamaa wetu alikuja kuuliza, "Hii kwani Megwe anakuaga hapa basi namna gani? Namna gani? Megwe, mbona uhatarishe maisha yako?
Why did you risk your life?
Mbona umehatarisha maisha yako?"
Francisco.
Mwambie kwa sababu kiki kwetu kifini ni kafini tu. Nikaoga kameanza kuita mama yake. Sasa lazima mimi niweze kusaidia. Juu kifini ni kuita mama yake. Mimi na mimi ni mnoma. Alright. Jamaa wetu aliwafunza kutumia hadi mabunduki. Anaonyesha design ya kutumia mabunduki. Mwanzo masilaha walikuwa nazo lakini kutumia hawajui. Unaona? Sasa cheki naye kijana akachungulia akaona venye Megwe ni mjanja. Akitaka kufunga mbao anajifanya amejikua. Cheki. Nimejikua. Sasa hiyo ni plani, anaangalia venye ataweza kufunga mbao. Cheki kisha anachukua mpira seni moja dedri. Asanta Megwe. Hii kipi kweli, hii kipindi ya mjanja sana kwa hichi kijiji. Alikuja kubonga na mhujia. Huyu sasa ndiye pastor wa hii kijiji. Habari yako? Habari gani? Vizuri sana. Haleluya. Na hii kijana ni mjanja sana. Biblia inasema wakati siku za mwisho zitakaribia, kutakuwa na vipii wajanja sana. Biblia hapo hapo inaendelea inasema, nitatuma msaidizi na hamtajua. Biblia hapo chini inaendelea inasema Mwokozi atakuja. Sasa roho pastor hakuna kitu kingine anaweza kuambia kuwa tu akuhubirie. Kumbe na yeye General Creed Hans baada hapa basi bila shaka pale ya kuona Soro hajapatikana na ana imagine that is $2 billion, aliweza kukomboa Special Forces Retired Commandos. Awashasha. Kikosi ambacho hapa basi ni mabeshte wake sana huyu William Sadra. Mabeshte wake William Sadra ambao hapa basi bila shaka pale they are retired Special Forces. Kwa hiyo inzi inatusumbua. Tuikute saa hii. Twende. Why? Na wakakuja na masilaha dedri dedri. Wakakuja na masilaha dedri dedri. Cheki. Lakini walifahamishwa vizuri. Soro is a highly, highly, highly trained and modified soldier. He is bulletproof. Anaweza tandika watu 10. Sikiza sasa kwanza yakiwaelezea.
It's about 15 times stronger, 10 times faster than any
Yeah, anaweza piga watu 15 na ako na nguvu kama watu 10. Kwa hivyo hakuna haja kushinda mkimtafuta, rudini nyumbani badala mwende mkakufe.
sensor.
Leo sasa huyu hataki Soro akatafutwa huyu Dr. Bill.
Push over.
Kwa hivyo endeni tu nyumbani, hakuna haja mwende mkakufe. William Sadra aliingia. William Sadra akamwambia wacha kutudanganya. Kuna kitu hautuambii. Hautuambii kuwa Soro hana power management. Na akiwa hana power management ni kama mtu tu wa kawaida. Ndio. Bas, kwa hivyo acha kushinda ukitudanganya. Roho William Sadra anataka jamaa wetu auawe. William Sadra anataka Soro auawe. Mwanzo ni adui yake. Kwa hivyo venye wana hawa masoja walikuwa wanaambiwa ati Soro ni mdedri. William Sadra aliwaambia Soro sio mdedri. Mwanzo ako na weak point. Weak point yake iko hapa. Cheki. Hapo ndipo weak point yake ilipo. Na kwa saa hii hana microchip ya kujicharge. Kwa hivyo hana nguvu zozote. Lakini Soro naye kuna kitu inamshtuaga sana, kicheko. Juu yeye hajai cheka tangu atengenezwe. Sasa alipata watu wakicheka. Wanacheka nini? Wanacheka kuona hapa basi demu akiwa uchi. We. Kimanida, oi, simpatie haraka. Ai, kademu kako uchi kako na nyonyo zimesimama. Inafanya wacheke. Akiwaangalia wanashtuka. Ai. Njoroge Othuri, oi. Unaweza kuogoa? Ha. Sasa yeye akashindwa. Mbona yeye hacheki? Jera Njoroge Othuri eh. Njoroge Othuri wako hapa na Kimanida. Alright. Lakini.
Solo anataka kucheka. Akaokota bangi. Mbona nisicheke? Huh? Anataka kucheka. Solo. Akaona ni kama ukivuta bangi ndio mtu anachekaga. Huh? Huu. Akaamua kucheka. Sasa sikiza kicheko chenye anacheka. Kwanza wakati ndege mwewe zilisikia hivyo zilitoka bio. Wewe gai nitoadhira. Mewe zinatoroka zinadhani zimekutwa sasa na ile deadly. Zinadhani zinakutwa na vampire. Juu kicheko cha Solo ni hatari. Sasa mimi hapa duniani watazamaji, kama kuna kitu nastuaga ni mademu. Juu mademu ananokigi mtu tu hivi bure bure. Kama huyu demu alimnoki Solo, we nimekuletea chakula na kila kitu ingine. Umepika nini? Madizi chemusha. Mimi sikulagi vitu kama hiyo. Ukitaka nikule niletee kitu kama vile oilo, dithro, girithi na kitu kama hiyo.
Joe.
Kai, na kitu ingine yote unaweza taka. Okay, nitabeza huku nione. Manza kamwambia huku, hii church tunakuwa tumetengeneza kichimba ambacho tunaweza jificha. Tunakuwa tumetengeneza kichimba cha kujificha in case of anything. Tunajificha, tunaingia huko upande wa ndani. Kwa hivyo tunakuwa tumetengeneza kichimba cha kujificha hapa basi in case of any danger. Manza akiendelea kumtembeza mwanzo, roho ishapenda. Roho yake yule manza ishampenda Solo. Sababu ati kwa sababu Solo ako na mgongo kubwa. Alright, roho mademu wanapendaga mtu kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Unaona? For example, kuna demu mwingine alipenda nani? Alipenda Mash ati kwa sababu ako na nini huyu mseia huyu. Ati alipenda kwa sababu ako na pimple kwa mapua. Yaani ati yeye ndiye masharia thundo-inĩ ũrũ. Unaona? Akampenda ati kwa sababu yeye ndiye masharia thundo-inĩ ũrũ. Yaani mademu wanapendaga watu vitu tofauti tofauti. Samaza akampenda si unipende.
Is here.
Kabue bugu za hapa. Mimi sina moyo. Kai, haijalishi hata kama hauna moyo, as long as you have the makagari. Hata makagari sina. Mimi niko na gearbox. Ushaendesha lori ya dithro. Naona hiyo gia yake venye nakuaga. Mimi hiyo ndio napenda sana. Hiyo itakuharibu. So hakuna haja. Kai woye. Hata kama ni gia ya kiragita, ni dagamanya. Mimi nakutaka. Na manze naambua vizuri zaidi, huyu jamaa hana makagari, yeye ako na gia. Rua, he's half man half machine. Kwa hivyo yeye ako na gia, hana makagari, lakini manze bado anataka. Kumbe nao Macubans ni wakati sasa wanakuingilia. Macubans ni wakati wanakuingilia hapa basi bila shaka pana wapi? Ni wakati wanakuingilia kwenye kijiji cha wale hapa basi wana kijiji. Kwa hivyo watu fasta fasta basi bila shaka pana waweza kutuma message. Jamaa wetu akadai they are here.
What is it?
They are here.
They're coming. Ring the bell.
Kila mtu akae chonjo. Wazee wakamuuliza, so it's about time.
Is it time?
Is it time? Wakaambiwa ndio. Kila kitu chenye nimewafunza sasa ni wakati wa kutumia. Kila kitu na kila jambo na ambalo baishi nimeweza kuwafunza sasa ni kila mtu aweze kuchukua position. Mwanzo ameishi kwa train. Kijana akapiga kengele design kama hii kumaanisha sasa hali ya hatari imetangazwa. Na ma Cubans wamezoea kuja kunyanyasa watu, kuwapiga, kurepu wanawake na Mohamed Kirato. Mohamed Kirato ndiye huyu. Mimi khanasidwa haka heketo halaka khanam lakhani. Kidogo ilikuwaga ni mtego. Ilikuwaga ai oh, ni mtego. Wachilia mti. This time round Macubans mtapinda. Solo ako area. Macubans mtapinda. Sasa ni kuchomoka. Mshale. Twende kazi shesha. Mishale ya moto ile mishale hapa basi iko na powder, iko na unga unga hapa basi bila shaka pale wa hand grenade. Twende shesha. Wakumbaka na mabunduki. Chungeni mzee. Wamezingirwa. It's an ambush. Hapa basi Macubans wameambushiwa. Wanasukumiwa mishale kusukumiwa. Kila mtu hapa basi kwa kwenye operation, kila mtu ako kwa vita mpaka kina mama na watoto. Hakuna mchezo. Kisha sasa kuna tumishale twingi ambacho tumeweka unga unga. Tunawarukia, tunawataka.
Alala. Mnatadho mbaya mbovu. Kina mama na wao mbele yao jangili. Jangili kwenda kuwamaliza. Tanaini. Kulipuliwa. Makiuba wachevyo wamezoea ati kuhanda watu hapa, basi ilibidi watoke nyaunyau kuhepa. Kumbe na General Crude aliweza kuona dalili za moto hapa, basi akajua lazima Solo ako hapo, na kwa hivyo bila kupoteza wakati, kile kikosi cha wana Retired Special Forces Commando wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na lile jitu kwa jina la William Sadra wakamuwinde sasa Solo akawindwe.
Got it.
Ala, washajua pale alipo. Hawa nao Macubans ilibidi wahepe. Ai abana, hebu tutoroke. Hii sio bahari tunakaaga. Hapa ni kubaya leo, hebu tutoroke. Amsage vera Kenyatta. Ni kutoroka wanatoroka sasa. Nao wana kijiji ni kuenjoy. Ukai, kujeni. Ala. Kwanza sasa cheki pasta. Kama itulekaga guthinjiro. Mungu hapendi waoga. Na yeye ndiye pasta wa hichi kijiji. Kwanza ameshika bunduki, shindwe shetani katika jina la marisasi. Yes. Shindwe shetani katika jina la marisasi.
You're going.
Bana, unaenda wapi?
Not a member of my team.
Ya, sergeant hawezi andamana na sisi, sio Special Forces Retired Commando. Kaambiwa hapana, unaenda na yeye and that is an order. He is the best tracker we have. Yeye anakuwaga ni mtu kwa ground abana machizo. I want him in one piece. Iko na maana I want him alive Kano. Namtaka Solo akiwa uhai. Namtaka Solo akiwa uhai. Wakatumwa kikosi cha wanajeshi ambao ni hatari kubwa, walitumwa kuja kumtafuta Solo.
You got point! Move out!
Move out! Wewe ndio uliambiwa utakuja kutuonesha pale Solo alipo. Chopa limewaweka na kisha likatambaruka. Chopa shosha. Yule hapa basi sergeant akadai
Solo.
Solo ako hapa. He got some friends.
Looks like he found some friends.
Ako na marafiki. Nifuateni. Ufuatwe na nani? Kuanzia leo hii mnafanya venye ambavyo ninasema. Sergeant akamuuliza, with whose orders?
So?
What about the mission?
What about the mission?
38 just got it.
Sai mimi ndiye nasema chenye tunafanya. With whose order?
Whose authority?
Mine. Toningo.
Mine.
Mimi ndiye ninasema saa hii. Chenye General Crude Hines alisema hiyo ni yake. Tukiwa hapa kwa ground, mimi ndiye ninasema. One step mistake, I will kill you and there is nothing you can do about it. Nitakuua na hakuna kitu utafanya. Sasa upande mwingine hapa basi naye ndiye huyo Bill. Bill alidhani atahusishwa kwa kutengeneza hapa basi bila shaka pale yule half man half machine mwingine. Alidhani atahusika, lakini alipata this time round ati kwa sababu yeye ndiye alikuwa daktari wake hapa basi bila shaka pale Solo wamemficha, hawataki ajue nini kinaendelea, na faili ya Solo imefungwa, na akijaribu kujua nini kinaendelea wanafunika pazia. Oh yeah. Mpaka alimuuliza hapa basi General Crude Hines, kwani kunaenda namna gani? Akaambiwa tulikupatia mission ya kumchunguza hapa basi bila shaka pale Solo na kumtengeneza ukashindwa. Kwa hivyo kwa kutengeneza huyu mwingine hauwezi ukahusika. Akamwambia mdozi, ningebonga na Solo na kila kitu ingekuwa nomo. Akaambiwa hapana, Solo ni aletwe, auawe, aundwe upya. As simple as that. Kumbe na William Sadra anapata habari ati General Crude Hines anamtaka akiwa uhai. Alikuja akateketeza nyumba za wanakijiji kadha wa kadha, kisha akaonesha picha, akaanza kuambia hapa basi bila shaka pale General Crude Hines ati sasa Solo ameharibika sana, anaua watu innocent.
We saw the smoke. I said move
Angalia venye anachoma watu, miili za watu zimejaa huku, na sisi tukimkaribia anatuua.
Solo, sir.
Solo amekuwa hatari. Ni uongo. Hii ni uongo.
Amigo.
Hebu uliza mtu kama huyu, hebu sema.
Un americano, negro.
Ama yata Americano nabo etosho dongani etosho pi etara dongani. Sasa huyu anaongea Kifilipino, lakini Dr.
This isn't making
Bill anasema huu ni uongo. General Crude akamwambia yule Msadra, sasa fanya aje, dead or alive, mlete Solo, simtaki sasa akiwa uhai, bring him dead or alive.
how he thinks.
Lakini akadai hapana.
Sign that got us here in the first place. With all due respect, sir.
Wakati huo huo William Sadra akamwambia hapa basi mpaka General Crude Hines ati yeye anamhitaji hapa basi huyu doctor, anamhitaji Dr. Bill amsaidie kumtafuta Solo.
You can go, but in charge.
You can go.
I don't want any bull.
Lakini ujue William Sadler ndiye ako in charge. Amlete Soro dead or alive. Ilo mtazamaji, General Claude Huns alikuwa anadai anamtaka Soro akiwa uhai. Na ndio sababu William Sadler alichoma manyumba na akadai Soro anaua watu. Kai, bilioni igere. Akadai ati anaua watu ili aruhusiwe kumuua kama anataka. Na juu hapa basi mtu mmoja tu alikuwa mwaminifu kwa General Claude Huns, alikuwa tu ni nani? Alikuwa tu hapa basi ni yule sergeant. Sergeant aliuawa na yule hapa basi jamaa mwenye alikuwa anatoa ushahidi wa uongo akadedishwa. Mwanzo mission ya William Sadler ni moja, kumuua Soro. Na sasa amepatia mdozi sababu ya kutosha ya kumuua Soro. Hata hivyo Soro bado anakumbuka kwamba na kuiti kuna mtu mwingine anatengenezwa. Hicho ni kitu ambacho Soro anakumbuka kwamba na kuiti kuna mtu mwingine anatengenezwa, na akakumbuka venye aliambiwa anaweza jichaji na betri. Sasa waliona huyu jamaa anapenda tu transformer na nini, walienda wakang'oa. Imagine mtu ako na TV anang'oa transformer anamletea jamaa wetu.
Yeah.
We, tulisikia ukulagi chakula, kwa hivyo ndio hizi ma switch, ha? Ma opener, ma transformer, radio, tulisikia unapenda vitu kama hizi za stima.
Save.
He? Kumbe wakati alikuwa amelala walimbadilisha mpaka mavazi. Na pastor ako hapa. Kijana, na uokoke. Biguni tunahitaji watu wenye nguvu kama wewe. Biblia inasema ufalme wa biguni ni wa watu wenye nguvu. Unaona? Kwa hivyo mpaka usiku walitengeneza sherehe mwanzo, sasa wamejikomboa kutoka kwa utawala mbaya hapa basi wa Macubans. Kwa hivyo ilikuwa basi ni muziki. Cheki. Kijana yangu. Kumbuka Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Ni kuonesha hata malaika wenyewe wanakuwa na nguvu. Kwa hivyo biguni tunahitaji watu wenye nguvu. Bwana asifiwe machini. Bwana asifiwe tena. Asifiwe mara ya tatu. Na biguni ndiko watu wote wenye nguvu wataenda, kwa sababu waoga watabakia hapa duniani, kwa sababu waoga wataogopa baka kwenda biguni. Akumio Yesu. Haya, pastor akaamua kuja kuomba ili Soro aokoke. Wewe Mungu, ulisema watu wazuri wote unawahitaji, naomba muokoe huyu Soro ili wakati tutaenda huko biguni tukichokozwa aya natuulizia. Haya, lakini kumbe sasa nao Macubans waliamua kufanya revenge. Cheki maneno. Wakachukua watu kadha wa kadha, watu wasio na hatia na wakawaua. Cheki. Kwanza wakaua vifo hapa basi za unyama zaidi. Hicho ni kitendo kiliweza kutendwa hapa basi bila shaka pale na Macubans, na wakadai iwapo hapa basi bila shaka pale hawa watu hawatamchomoa hoyo Mansoro, basi wataendelea kuua wanakijiji wengine baada ya wengine. Wanakijiji hawakuwa na lingine la kufanya wala la kutenda ila kuchukua miili za wale walioweza kuuawa na kisha kuizika. Ilikuwa ni huzuni kubwa zaidi basi kwa wanakijiji. Mwanzo walikuwa tu ni wakati wameanza kusherekea, lakini tena ndiyo hiyo, wenzao wameanza kuuawa. Oye, tena wanauawa unyama. Waliwachukua kama revyo hapa basi kawaida, dini, kimila na desturi, wakaamua kuwazika kwa mchanga, huku wakidai alitokwa kwa mchanga bin Adam na lazima basi arudi kule kwa mchanga bado.
Them.
Hata hivyo ikawa ni huzuni kubwa zaidi kwa wale wanakijiji, huku wakidai imesemekana iwapo hawataweza kupatiana Mansoro, wenzao watauawa na kuuawa na kuendelea kuuawa.
Never will not
Kwa hivyo wanakijiji na zaidi wakuu na machifu wa kile kijiji waliweza kuitana, wakajadiliana na wakadai yenyewe lazima Soro waende. Wakati wanajadiliana, Soro alisikia kila kitu. Kwa hivyo Soro wakaona kuliko wanakijiji waendelee kudedi, na yeye alikuwa amekuja hapa kuwasaidia, aliwaaga akaambia kijana na akaambia yule manzi kuwa yeye lazima aende. Sio mapenzi yake akae kwa kijiji na kisha watu waendelee kukufa. Kwa hivyo iwapo kukaa kwake hapa basi itasababisha watu kudedi, hili achomoke na aende. Mwanzo hapendi kuona watu innocent wakikufa.
Solo.
Manzi hangependa, Megwe hangependa. Kwa hivyo manzi anamwambia Soro, ili ujue nilikuwa nakupenda na hakuna kitu siwezi nikakupa, chukua hii, it's for good luck. Hiyo Na kukutakia kila la heri. Soro akaiwaga wanakijiji. Miguel wachwa na huzuni. Mwanzo yeye ndiye anakuwaga sasa mlinzi wa kile kijiji. Oh, yeah. Alikuwa amepata msaidizi na sasa msaidizi ndiye huyo. Sistake alikuwa amejitolea atakuwa bibi ya Soro hata kama ni half man half machine. Lakini Soro imebidi bisha chomoke. Mwanzo Macubans wamedai as long as Soro ako hapa wataendelea kuangamiza watu. Aisha. Kumbe naye sasa ni wakati yule Dr. Bill anakuingilia. Cheka maneno. Dr. Bill ni wakati sasa na kuingilia, ameletwa hapa basi kuchomoka kwa lile meli. Bwira Msadra alidai wanaweza mtumia Dr. Bill kumtafuta nani? Kumtafuta Soro. Ndio huyu mimi. Wewe ndio unataka Soro akae uhai. Sawa sawa. Maskini aligongwa wo bure tu. Alipigwa bure. Kama unasikiaga mtu yani ati huyo alipigwa kwa hii sababu, yeye alipigwa bure, akapigwa kabisa na sio vita kidogo, kupigwa kabisa na mwiko. Mwiko ya ugali ambayo ni moto. Oh, sasa wanamuuliza nini na ni mpole? Wakamtandika kabisa. Kisha wakaambia Soro kama anataka kumuokoa, wakapigia Soro mawasiliano. Kama unataka kuokoa daktari wako kuja pahali fulani. Na sasa Soro yeye ako na macho yake kwa mpaka na uturari cheki. Kwa hivyo anaweza ona mpaka ameshagundua kwamba kweti hapa basi bila shaka pale yule daktari wake amekamatwa. Kwa hivyo sasa Soro ni Operation Calculated Move aweza kumsaidia yule daktari wake Dr. Bill. Daga Fasta. Naelewa wanadhani Soro hajacharge, lakini Soro amechaja. Daga Santa kwa mwiti. Design kama hiyo. Kisha akautumia hapa basi bila shaka pale ule ukamba kuvuka hadi pahali ambapo wale wana special forces walipo wakiongozwa na William Sadra. Solomana. Solomana. Akachungulia, ye macho yake anaweza ona hata ndani ya pazia. Cheka maneno. Yeye ndiye anajua maana ya macho hayana pazia. Mwanzo yeye mpaka ndani ya ukiwa umeweka pazia yeye anaona ndani. Hii kumaanisha macho hayana pazia. Akachungulia, akaona nini? Pahali ambapo Dr. Bill alipo na amefungwa na amechomoke mbio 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 kama chui mbio fasta kuingia. Oh, yeah, babarai. Unasema nini? Walikuwa wanatoa mwiko kwa ugali. Nasikia toa. Kumbe na wao hawa pale walikuwa wamejificha. Walikuja kuamuka shasha. Akadia kuna kupoteza wakati ni kuwateketeza wote. Tuwateketeze. Lakini wakati wanateketeza maskani, Soro ameshamchukua hapa basi daktari wake na kisha akachomoka upande wa nyuma stara kama hiyo. Cheko maneno. Soro. Na ile yeye anakuwa bulletproof. Soro mwenyewe hapa basi bila shaka pale ni bulletproof kulingana na venye alikuwa ametengenezwa. Ruka asanta kama takamba maridadi. Soro shasha. Wanajaribu kumshambulia, wanashambulia lakini wapi? Solomana maridadi. Pozi, pozi, atena pozi kabisa. Kanyanga chini sana kama hiyo hapa basi kijeshi. Ah, ninarudi kuwaona kanda wasi. Ninome kunia. William Sadra nasikia kukunia. Oi. Lakini Dr. Bill amegongwa. Varai. Kwani nyama ya tumbo ilienda wapi? Walikata nyama yangu ya tumbo. Wakasema imenona. Wakatengeneza ngarago. Wakakula. Lakini hata hivyo alipatia Soro ile power management yake. Akaambia Soro, hiyo kitu nimeirekebisha na ukiivaria sasa utakuwa hapa basi na nguvu mara 20 ya venye ulikuwaga. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi. Lakini anamwambia Soro, ingawaje basi mimi nilikutengeneza na huenda basi sikufuta memory yako ya ubinadamu. Hiyo ndio makosa tu yenye sikufanya. Mwanzo walikuwa wanataka kutengeneza mnyama, lakini wewe nilikutengeneza kuwa na ubinadamu. Mwanzo memory yako ya ubinadamu sikutoa utu ndani yako. Mwanzo memory yako ubinadamu bado uko nayo. Lakini all the same Soro, mimi kulingana na mateso yenye nimesukumiwa, siwezi nikaendelea kuishi. Rafiki yangu, kwa heri ya kuonana. Oh, Mtu tu na ambaye tu ndiye mtu alikuwa anamjali Soro, na yeye ni kwisha maneno. Sasa Soro hakuwa na lingine la kufanya wala la kutenda. Kwa hivyo alimchukua hapa basi bila shaka pale yule Dr. Bill akampeleka kanisani. Mwanzo Soro aliona wakati yeye alikuwa ameuawa, alipelekwa kanisani. Kwa hivyo alifanya vivyo hivyo. Macubans na wao walijua ati kuna wana special forces ambao wako hapa. We. Yaani kuna jeshi imekuja hapa, hebu tuende tujue wanataka nini. Haya, Macubans wakakuingilia. Wakapata kwanza amejificha, cheki. Yaani wengine wamejificha kwa peke yake hapa basi William Sadra. Oh, kuwa na muwaka.
Hace calor, no?
Namna gani? Sasa wanashindwa. Huyu mtu anaona tumemwegemezea mabunduki kama 50 na anacheka. Akawaambia wasee mtakufa vibaya. Wasee mtakufa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hebu jiangalieni. We mkubwa, kuna kitu nyekundu. Hizo sio kitu nyekundu, hizo ni marasasi za wasee wangu.
What?
Ah, okay, kwa hivyo umechora. Lakini Macubans walibonga na William Sadra. William Sadra akamwambia sikizeni, nyinyi mnataka Soro na mimi ninataka Soro. Kwa hivyo venye tutafanya ni tusaidiane, tumuue Soro tukiwa pamoja. Weka kando. We can be friends. We have an enemy in common. Soro ni adui yenyu na ni adui yetu. Tusaidiane tuangamize Soro, as simple as that. Bas, wakasikizana, watafute Soro wamuue. Macubans na wale wasee wake William Sadra. Wakati ambapo wanasikizana na wanaungana hapa basi kuja kuweza kuungana pamoja na kisha kumtafuta Soro na kumwangamiza. Wakati huo naye Soro ni wakati ambapo hapa basi ameumia na amehuzunika zaidi. Ni wakati Soro anakuja sasa hapa basi bila shaka para kumchukua yule Dr. Bill kumpeleka kanisani kama venye yeye wanakijiji walikuwa wamedhani amekufa. Walimchukua wakampeleka para kanisani, wakampaka mafuta hapa basi, wakampaka ile mafuta inakuwa imetengenezwa hapa basi na kamasi ya dinoho, hali kadhalika na mate na damu ya siafu. Hiyo mafuta kisha mtu waga anachukuliwa basi na anapakwa design kama hiyo, na kisha hatimaye anazikwa. Na juu aliona wale watu venye walizikwa, Soro alifanya vivyo hivyo na akamzika huyo Dr. Bill huku akamwaga. Mwanzo ni mtu tu ambaye alikuwa anamjali Soro, na Soro amefurahia mwanzo, ameona huyu jamaa hata kabla maishi hajaiaga dunia amemletea ile power management. Kwa hivyo lazima angeweza kumshughulikia na kumpa heshima zake za mwisho kabisa kabla hapa basi Rashak pale hajamzika. Washalala ara kisha baishi akamchukua na akamzika walala yaye. Kumbe nao Macubans wakiungana na kikosi chake William Sadra walikuja wakateka nyara kile kijiji ili wapate nafasi hapa basi ya kumkamata nani? Soro. Naye Kipi aliamua kwenda revenge sasa. Anaona venye watu wenzao basi bila shaka pale wanateswa. Kijana alicheki akaona hapana, si ninakuwaga na mtoe. Ha, ndiye huyu kijana alikuja kuchukua bunduki. Hey, hao nina watadha wanapenda goja. Ala. Wanza Kipi, always Kapi. Bunduki kwa makagali. Kuchungulia akamuona Soro. Ah. We, Vavarai. Ni aje? Si unipee backup. Kijiji yetu imetekwa nyara bwana. Sasa ndio ninaenda kuwaokoa. Tunaenda kuwaokoa wewe sasa. Drama kwa maume mtu. Ah, si niko na hii. Nini ingine? Hiyo sasa ni nini? Haya. Hii ni ya kuwamaliza bwana. Hebu kwanza nijichaji juu naona kama umekula bangi. Soro anaona kama kijana amekula bangi lakini sio bangi. Kijana anadai he is the soldier and he is a KP of VP juu ya VP mbele ya VP shasha. Kijana wa shasha. Alright. Kijana akajihamu. Naye Soro akaamua kujichaja. Sasa ile power management yake sasa iko poa. Na imeongezwa diode na capacitors kiasi kwamba sasa kuna nguvu mara 20. Power management asanta, recharging, switching to the main power maridadi. Nimesikia kama nimekula ng'ombe 5 nilikuwa peke yangu. Sasa ni juu ya vile hapa basi mission iko nini? This primary directive ilikuwa ni preserve self. Lakini this time right ana override primary directive na inakuwa mission saidia kijana. Naye sasa alianza kuambia nyinyi wajinga. Yakaya akikuja hapa na anaongea Kispanish.
Kayo, ha?
Yaka akikuja hapa atawakula.
Kine.
Mtakuwa chakula ya wadudu.
Mahujeti.
Mtakuliwa mpaka makagari. Wewe huyu anasema nini? Wewe ni kuwabariki.
You keep this old...
Amwambia hatutaki baraka zake. We mete nugu, mete nugu na kenya mugigito. Waite nugu hawatasikia. Hawa na wao wanagojea Soro. Naelewa Soro sasa ameitwa na kijana wetu. Wamechora mission na kijana wetu. Kwa hivyo sasa Mansolo kemanigonyomo kumalizwa, kisha sasa Soro na kuchomokia leseni moja maridadi. Sasa cheko maneno Mansoro, hiyo ni sura ya kumaanisha wasee you are gonna kuinamia. Dhadi dhadi kamonyo nyongwa cheki dhadi kamonyo wekwa kando.
All right.
Alright. Mukunule mama akaona yule shosho akaona Soro. Kuja hapa anataka kurip kamanzi. Wajana yeye. Oyo, ukaanza kutoka fujo. Lakini right on time Mario Van Peebles Mansoro akakuingilia. Chukua kisha kuchomorwa upande wa nje teke moja akaokotwa Sonorua. Bash, wakajua Soro mana kwa rais, kisha fasta fasta kipiki kwa rais. We jikilia mwejorage nirushia kamoja ni uwe. Acha kiperebere. Watu wote upande wa ndani. Kumbe hapa kulikuwa kumeshategwa makombora. Kulikuwa kumeshategwa makombora. Wanajeshi wangu wako ndani. Hakuna ati wanajeshi wako kukalipuliwa. Sasa Macubans wakageukwa na hawa wasee wake William Sadra. Kiongozi kumalizwa, wenzake kunyeshewa. Cheki. Macubans waligeukwa. William Sadra never make a deal with the double crosser. Wamedhani wamelipua ati jamaa wetu akiwa kuro upande wa ndani. Hivi ndivyo wanadhani ati wamemlipua Soro, lakini Soro ni nani? Na this time amerecharge ako fiti mbaya mbovu. Na wanakijiji hakuna hata moja aliumia. Asandakisha is bulletproof. Huyu jamani bulletproof brother, huyu jamani bulletproof nani? Haya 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 haya. Dheka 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 kwenda kuumeria. Cheki design alifanywa. Kumalizwa. Cheki. Soroman washalala. Huyu na yeye nasikia nikitaka kuvunja mtu mguu, nasikia nikitaka kuvunja mtu mguu, nani ninataka kuvunja dongani mguu wake. Unajua sisi ni special forces. Retired kwaja. Ndio nyinyi ni special, but I am half man half machine. Huh? I am half man half machine. Nani? Dangamanya, vunjwa mguu, live and cash. Jaribu kumdunga. Wapi? Soro mana. Lakini kidogo sasa alikuja na bunduki dedri. Alikuja na bunduki dedri. Hii sasa bunduki ni automatic machine gun. Alafu makosa amekamata Megwe. Alifanya makosa sasa William Sadra. William Sadra sasa umejikosea. Kukamata huyu kijana ni beshte yangu. Kukamata huyu kijana check. Soro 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 kuondokea marasasi. Hili bunduki ni kubwa, it's an automatic machine gun. Marasasi zake ni deadly deadly. Hizi marasasi ni deadly, zinaweza zikamuingia Soro hata kama yeye ni bulletproof. Mwanzo zile marasasi ni deadly sana. Akamwambia hii bunduki iliundwa juu yako. This gun was made because of you. It's yours. Soro akajua mimi nagonga chini nipasue nichomoke pale. Soro ako upande wa chini, cheki. Ako chini yake sasa. Huh? Kuvurutwa kisha kukamata kijana, kijana akakamatwa, cheki. Ukabaa kijana, kisha kaambia kijana umelia. Wacha ni wacho na sasa William Sadra. You are a human. I am half man, half machine. Wewe sio kitu kwangu bana. You are nothing. You are nothing nani. Anamgonga anaanguka. I am a machine. You are a human being. Au negugabu ai negolera nitalia. Nitapiga duru. Kuja kibande hii mpaka kijana alishtuka. We. Okay, tafadhali usiniue. Wacha nikwambie. Wewe ni kama Mungu wangu. Sawa sawa. Dawanio. Ni alimo akamvunja spinal cord na akamweka kando. Wa, akamwacha akiwa hali mahututi. Kisha kaambia kijana tuchomoke. He, sasa si uache nimkojolee kwa mdomo ili niwe na mimi nimefanya revenge.
Hata kama nitamkojolea kidogo tu. Bana, sio vizuri kukojolea mtu kwa mdomo. Okay, wacha nirudi nimkunie kwa mdomo. Kuna haja, kuna haja. Wacha basi nitafute mawe nimweke kwa mdomo. Ha? Wacha nitafute mawe nimweke kwa mdomo. Lakini kidogo hivi. Aish. Ah, makosa kura kuingilia chupa, na wakati nile chupa kuingilia, jamaa wetu akajua mara moja sasa ni yule mwingine ambaye alikuwa anatengenezwa. Mara moja akawaambia go, wasi nendeni, nendeni, ni kubaya mwanzo. Sasa mwenye ambaye anakuingilia this time round sasa ni mnyama. Akachukua risasi design kama hiyo, alichukua risasi moja, na sasa hizi ni zile marisasi zimetengenezwa zinaweza ingia mtu ambaye ni bulletproof. Wa ala kisha kumbe sasa mwenye alitengenezwa ni wakati ameletwa kukabidhiana sasa na Soro, ndiye huyu, na ameundwa akiwa amevalia sura ya William Sandra. Cheko maneno wa Aish, huyu sasa ni mara 10 ya Mansoro kichwa wewe, amevalia sura ya William Sadra, na General Craig Haynes alishajua William Sadra alidouble cross order zake. Kwa hivyo alikuwa ametuma hii robot ikiwa na two mission. Ya kwanza kuangamiza William Sadra. Cheki mpaka mkono ni bunduki. Yaani badala iundwe ikiwa na mkono, mkono hapa basi umewekwa bunduki. Hii sasa ni ile ingine half man half machine but dangerous than Solo. Danger, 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 dangerous than Solo shasha. Cheki maneno. Why? Ili akuingilia shasha. Wololo yaye. William Sadra waliwachwa kuwa hali mahututi. Wacha William Sadra ajione. Mwanzo imeundwa ikiwa na sura kama ya William Sadra. Cheki. Nimeenda mbinguni. Mbinguni kwa nyanya yako. Eh? Hii sura si ya nyanya yako. Nasikia? Kai, ndiye huyu mimi ninajiongelesha. Ninajiongelesha. Ni ulimo. Akamalizwa. Target number 1, mission accomplished.
First target has been eliminated.
First target has been eliminated. Ukadouble cross order zangu.
Dealing with the devil.
Hamjui mnadili na shetani sasa. Go to the second target.
Take out target number 2.
Take out target number 2. Target number 2 ni nani? Soro. Sasa Soro ameisha akiwa mdodri, akiwa peke yake, akiwa mdedri, lakini sasa kumeundwa Soro mwingine. Nitoke kole, nitoke kole, tukute hicho kikitu. We, hii sio ile mchezo tulikuwa tunacheza na wewe. Ki, mimi ni mkali. Koja utaona vile nitakigoga kwanza mapua. Kwenda. Tukigoge mapua. Unakigoga mapua, unakigoga wapi? Hiki ni kinoma kijana. Chenye tunadili nacho ni kididri. Soro alionekana. Chunga. Na hii bunduki ni didri. Bunduki ni didri Soro. Chunga. Why? Chunga sana Solo. Hili bunduki manze ni didri. Hili ni bunduki moja didri sana tena zaidi. William Sodro. William Sodro. Solo, chunga. Sasa Solo akachikia kona, hili bunduki lazima adili nalo. Mwanzo kama kuna kitu didri sasa hapa basi ni hili bunduki. Hili bunduki ni didri sana tena zaidi. Hili bunduki ni didri sana tena zaidi. Huku inamwambia basi I have to kill you so that I can be the owner of Soro. Nitabakia nikuwa peke yangu. Kidogo Soro pande nyuma. Asante. Maridadi. Puzi kabisa. Why? Hapa ni kitanze shasha. Aba. Soro na time venye ambavyo ataweza kuharibu hili bunduki. Mwanzo hili bunduki ni didri. Cheki. Akakamatwa dondi. Umezoea. Unaligonga unahepa. Unaligonga una Ay, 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 woi, woi, woi. Maskini Soro. Asanta. Akaribu bunduki na yeye akagongwa.
We're the only two of us.
Mbaya mbovu. We are the only two, so there must be a Soro.
I am the model for the next generation.
Mimi ndiye nataka kuwa ni kuwa peke yangu. Now I kill you. Hajui bunduki imeharibio. Chogio gio nganguru. Chogio gio nganguru. Bunduki imeharibika. Sasa itabidi katambe mkono kwa mkono. Mkono kwa mkono sasa. Baina ya Soro na William Sadra, it is a fight to the death. Okabawe kichwa kitanzi, na kule ndani kuna giza, wako ndani ya kichimba, na kule ndani kuna giza. Mawe mawe, uu, aya jodho maskini Soro, hiki ni kidedri. Woyeyai. Soro maskini wa Mungu iliamua kumaliza sasa. Woyeyai. Soro maskini rfinywa. Maskini wa Mungu.
Odd unit.
Soro. Soro naambiwa I have to kill you so that I can be the only one.
Maskini, oh, ikubindwa. Lakini kidogo kipiki likuja. Kipiki likuja Megwe. Kamu, nugu wewe, unapiga watu wadogo kwa nini? Kuja upigane na mtu mkubwa kama wewe. Kuja. Nugu, kuona marisasi imeisha. Dheka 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 hamsa mbele yake. Okabamano. Okabamano wake Beti. Unaona kakitu kama aka kana nichezea. Ninyonge, nugu, si uniue unikule. Lakini sasa Soro akaona Megu atakufa. Kuona Megu atakufa, Soro aliruka cheki. Man Soro ruka. Wa! Kisha akaambia kijana, andika Umeria. Umeria kijana, hii ni vita ya hivi moda. Reko. Soro amegongwa, maskini wa Mungu anaomba usaidizi.
Escaped.
Ha?
Instead, used your last remaining power to save that boy.
Umetumia kaguvu Kenya tu ulikuwa umebakisha na kako wapi yako? Kuenda kumaliza bado ile risasi ndani ya weak point. Elewa Soro anajua weak point yao pahali na kuaga. Kwa hivyo aliingiza risasi ndani ya ile weak point maridadi, na hapo ndipo nguvu na kila kitu iliko sasa. Alafu kumeingizwa risasi moja kubwa zaidi. Kijana akaambiwa hepa hepa, kijana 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 kijana, dheka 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 nayo kijana akaumeria Santa Gai
You had ceased. No.
akamwambia na bado mimi niliundwa nikiwa na design isiyo ya kawaida. Mwanzo nilibakisha na akili za kibinadamu. Kijana naye huku kuna poromoka. Kijana kuna poromoka. Sasa hapa basi ile machini ya pili ni kugongwa mbaya mbovu. Neno imegongwa weak point. Kumewekwa risasi ni kumaanisha basi imemalizwa. Imemalizwa. Soro kwanza akashikilia hiyo hapa basi ili kijana apate nafasi ya kuwa amechomoka tayari. Ili kijana apate nafasi ya kuchomoka. Kisha Soro akaamua kuimaliza hii kabisa. Mwanzo sina wakati mwingine wa kubonga na wewe. Kui disconnect. Kui disconnect.
This.
Eat this. Akai disconnect. Hawezi ona sasa. Wewe wakulima. Hiyo ni bilioni 4 zimeenda. Bilioni 4 zimeenda. Bilioni 4 zimeenda. Kuiangushia hapa basi mamawe, kuimaliza, kumake sure haitawa kaangushiwa mamawe sara kama kumake sure haitawahi amuka tena. Kuimaliza kabisa, kuimaliza mpaka zile pieces, akazika mpaka zile manyama, kumaanisha hapa basi hakuna kitu ambacho General Crude atai kuja kuokota hapo. Hivyo ndivyo Soro ali make sure. Unaona, akaiangushia na ikabomokewa hapa basi, kuboromokewa na mamawe sara kama hiyo. Ile ingine ku make sure haitawahi amuka hapa basi, ile half man half machine nyingine. Kijana naye ndio huyo akachomoka. Anaona venye ambavyo kumeboromoka. Asante sana. Kumeboromoka. Soro alihepa, lakini aka make sure hapa basi hakuna kitu ambacho General Crude Haynes anaweza akaokota hapo. Hicho ni kitu ambacho ali make sure hapa basi bila shaka pale man sala shisha. Why? Huko na kijana akachungulia chungulia design kama hiyo, akacheki cheki na akaona hapa basi ni kana kwamba ameripokea kura upande wa nani. General Crude Haynes na akatuma chopa lake likachapa round likaona hakuna kitu linaweza likaokota. Kwa hivyo niamini na akubali hapa basi milioni zake zote hapa basi zimepotelea kura upande wa nani. Chopa chapa raundi nikajaribu kucheka mara naweza muona Soro, lakini Soro hakutaka kuonekana, ilibidi aweze kujificha hapa basi, na ile ingine imeweza kuboromokewa na mama wa design haiwezi kaokotwa chochote. Na kwa hivyo chopa lenye alikuwa ametuma yule hapa basi bila shaka pale General Crude Haynes alimwambia hapa hakuna kitu tunaweza enda tukaokota. Kwa hivyo mkubwa, enda ukafanya biashara ingine. Hiyo ni 4 billion na hiyo ni kumaanisha nimesota. Kwa hivyo sasa naenda na Rosora kulima nyanya. Kuna kazi ingine. Fugeni kila kitu mwenda, hakuna hata mishahara. Mimi naenda na Rosora kulima nyanya. Aliona kumeharibika akaamua yeye ataenda all the way to Narok na Rosora akalime nyanya. Mwanzo sasa 4 billion zimepotelea sara kama hiyo. Kijana naye wana kijiji walikuwa nadhani kijana ameuawa. Lakini akawa mumeona aje? Nimepiga kila mtu huko. Kweli wewe ni mdidi. Kijana akawaambia venye nimewaonyesha. Mpaka hiyo ati sijui half man half machine nimeidush bana. Kaita mimi ni munoma. Giki nikio ke na gitikwitwo kihĩ rĩu. Ũyũ nĩwe mũndũrũme. Lakini Soro alianza kuchekacheka ili kuonyesha kwa uhai. Soro alicheka sara kama hiyo kuonesha amebakia akiwa uhai na ataendelea kuwalinda wakiwa kwa kila kijiji. Soro akicheka na kuonesha akiwa uhai, hawana kijiji bishi na wakibakia sara kama hiyo kina Megwi wakijua leo anachekaga mwewe zinatoka pio pio, igogo zote zinatoroka, sikidhani zinakutwa na ile baya. All the same, Soro is alive na ataendelea kuprotect kile kijiji na wana kijiji wamepata freedom hapa basi, na wakipata freedom, Soro kwa mission yake imeweza ku accomplish hapa maisha na markiki na rabisha na picha reto so ni mwisho maisha ekubishi ni wako Mansaracta top ranking.